Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakushukuru kwa nafasi hii ulionipa niweze kuongea na wewe mahali ulipo. Asante kwa kuwa mshirika mzuri na mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu pendwa vinavyokujia chini ya mtumishi wa Mungu Hannington Kabuta kupitia televisheni yetu pendwa ya NYTV. Leo tena mchana wa leo nikiwa mbele yako ninakukaribisha. Hebu nipe dakika zako 30 zisizopungua hapo ili uweze kusikia kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Asante kwa nafasi hii ulionipa. Mimi kwa majina ninaitwa Mrs. Nembrice Mtega, ambaye ninatumika chini ya mchungaji kiongozi Hannington Kabuta katika kanisa letu zuri la TAG usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly ambao lipo Goba. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha ibadani, na ratiba zetu za ibada ni kama ambavyo unaona zinapita kwenye skrini yako, lakini pia kwa ushauri, maombezi na shida yako yoyote, watumishi wa Mungu tuko mahali pale kukusikiliza na kutatua yote yanayokutatiza sawasawa na neno la Mungu na upako wa Mungu ambao uko juu yetu. Karibu ufuatane nami. Napenda nisisitize ni nini ambacho nataka tukiongelee leo, kitu ambacho Mungu ameweka mzigo ndani yangu, na hii sio tu kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili yako wewe msikilizaji wangu. Ile ya kwamba umeweza kufungua na kufuatilia, nataka uwe na uhakika Mungu ana neno kwa ajili yako, na hili ni neno la wakati kwako msikilizaji wangu mzuri na mtazamaji wangu mzuri ambaye umekuwa ukitufuatilia siku hata siku ndani ya televisheni yetu hii pendwa ya NYTV. Somo linasema nyakati ngumu hazidumu. Ninakuona hapo ukiwa unanitazama. Natamani urudie jinsi ninavyosema. Sema kama ni ya kwako. Nyakati ngumu ninazozipitia sio za kudumu. Amina. Kwa nini ninasema hivi? Nataka twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 17 mpaka wa 18, nao unasema: maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Oh, haleluya! Neno la Mungu limeweka wazi kwenye hiki kitabu cha Wakorinto wa pili. Ni nani anayesema maneno haya? Ni nani aliyeandika kitu hiki? Naomba nikukumbushe, tunaposoma kitabu cha Wakorinto wa pili ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo. Tunajua mafuta yaliyokuwa juu ya Mtume Paulo. Tunaelewa utumishi wa Mungu ambao Mungu aliwekeza ndani yake. Mtumishi huyu wa Bwana anaitwa Mtume Paulo. Amefanya kazi kubwa. Ameandika nyaraka za kutosha na Mungu amemtumia kwa viwango vya kipekee. Kwa hiyo ninapoongelea na kusoma mstari huu na kwamba anatuthibitishia kwamba nyakati ngumu kwenye maisha ya mtu sio za kudumu, ni za kupita. Tena kuna neno ameliongea hapa nalisoma, anasema maana dhiki yetu ni nyepesi. Dhiki yetu ni nyepesi. Nataka ujue jambo moja. Inawezekana mama, unaponitazama wakati huu, hali yako ni ngumu, una hali fulani ya kutoelewa, huelewi utaamkaje, huelewi kesho itakuwaje. Inawezekana baba, hapo ulipo una madeni, swala la uchumi limekuelemea, limekuwa zito, halibebeki. Nataka nikwambie na nikukumbushe, Mungu anasema hizo nyakati unazozipitia sio za kudumu. Wewe hautakuwa wa kwanza, wewe hautakuwa wa mwisho. Wako waliopita, lakini hawakudumu hapo. Hii ni ajabu sana, na ndiyo maana Biblia inatuambia kwenye Zaburi, mjapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Anasema mjapopita. Kwa hiyo tunapopita sio tumefika, la hasha. Ninakukumbusha hapo unapita. Hebu jigonge kifua ukiwa unaelewa kabisa Mungu aliye upande wako, hapo unapita. Tena jisemeshe ukiwa na nguvu kabisa ya kwamba hapa ninapopitia, swala hili la madeni, swala hili la ndoa kuwa ngumu, swala hili la aibu iliyonivingira kila kona, sio la kudumu. Somo la leo zinasema nyakati ngumu sio za kudumu. Nikurudishe tena kwenye maneno ya Paulo. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Haya ni maneno ambayo yanakutia moyo mtazamaji wangu unayenisikiliza na kunifuatilia kwenye kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu kupitia NYTV ambacho kinakujia kutoka kwa watumishi wa Mungu kutoka kanisa zuri la TAG DPA Goba. Kama ambavyo unaona ratiba zetu za ibada, kama ambavyo unaona namba ya simu ambayo itakupata mahitaji yako, utapiga simu na utasikilizwa. Ninapomwongelea Paulo, Paulo alipitia vipindi vigumu sana. Mtu huyu ambaye anasema amefika mpaka mbingu ya tatu, alipitia magereza, alipitia kupigwa mawe, alipitia mateso ya kila namna. Kwa hiyo anapoongea hivi, haongei vitu nadharia, haongei vitu nadharia, anaongea vitu halisi. Sasa kama ni unanisikiliza, ninajua inawezekana unapitia wakati mgumu, labda umechoka, umevunjika moyo, una maswali mengi moyoni yasiyo na majibu. Niko hapa mbele yako kukujulisha kwamba Mungu anakuona na anasema tena, anakunong'oneza, anakuambia wewe hapo, marufuku kukata tamaa, kwa sababu vipindi hivi vigumu kwenye maisha ya mtu, nyakati ngumu kwenye maisha ya mtu ni za kupita, ni za kitambo, sio za kudumu, sio za kudumu. Paulo alipitia vitu vigumu vingi vingi sana, vingi, lakini alikuwa amejaa Mungu. Ninamtia moyo mwanamke mmoja ambaye ni mcha Mungu, anasikia ndani yake kuchoka, anasikia ndani yake kama vile Mungu hamsikii, anasikia ndani yake kama maombi yake hayafiki mbinguni. Niko hapa kukutia moyo na kukukumbusha usiache kuomba. Hizo nyakati sio za kudumu. Ni kweli unaweza ukaniambia huu ni mwaka wa 20 naombea ndoa yangu sioni mabadiliko. Huu ni mwaka sijui wa 10 naombea matatizo ya watoto wangu sioni mabadiliko. Nataka nikutie moyo mtazamaji wangu, hayo mambo yanayokuzingira yaliyo magumu sio ya kudumu, ni ya kupita tu. Yesu akasemaje? Yesu akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Hii ni habari ya matumaini kwetu sisi ambao tumemkimbilia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ya kwamba hatupambani kutafuta ushindi. Ushindi tayari uko upande wetu. Hilo unalopitia tayari lina ushindi mbele. Hilo unalopitia tayari Mungu alishakuwekea ushindi. Swala la madeni Bwana ameshayalipa. Swala la magonjwa Bwana ameshakuponya. Swala la kutokuwa amani kwenye nyumba yako, yeye ndio amani. Kumbe ni nini basi kinachoendelea? Tunachokipitia ni kupita ili tuweze kuyaweka dhahiri yale ambayo msalaba umesha yapa. Hiyo ndicho tunachokipambania. Ninaamini unanielewa mtu wa Mungu. Ninaamini unaelewa na kuna kitu Roho wa Bwana anafanya ndani yako wakati huu, kuinua tena imani yako, kwa sababu ushindi tayari upo. Anasema mimi nimekwisha kuushinda. Sasa yeye uliyemkimbilia, yeye aliyeanzisha safari hii, amesha ushinda ulimwengu. Anamaanisha hayo yote unayoyapitia ni nini? Unaweza ukasema hujaelewa tu mtumishi wa Mungu, mimi ni binti sasa hivi nina miaka 40. Nataka nikwambie Yesu wetu tuliye naye pia ni Yesu wa watu wa miaka 40 ambaye anaweza kawapa watu ndoa kwenye 40, kwenye 50, hafungwi na muda. Muda uko kumtumikia kusudi la Mungu, lakini hauko kwa ajili ya kulimit watu wa Mungu wasiweze kufikia ndoto zao. Neno gani tunasoma siku ya leo? Nyakati ngumu haziwi kwenye maisha ya mtu kwa kudumu. Nyakati ngumu zina expire date kwenye maisha ya mtu.
Naomba ulielewe hilo. Nyakati ngumu yoyote inayo expire date kwenye maisha yako. Ninachotamani ukielewe katika kipindi hiki chetu cha kwanza cha mfululizo utakaoendelea kwa habari ya somo nyakati ngumu hazidumu kwenye maisha ya mtu. Jambo moja ondoka nalo, expire date ya hiyo gumu ipo na imeshagongwa muhuri, wala haitazidi wala haitapitiliza, kwa sababu Mungu tuliyemkimbilia ni amina na kweli. Inawezekana umeangalia, umefungua televisheni yetu ya NYTV na umekutana na somo hili, unasema ili labda ni somo tu la waliomkimbilia Yesu. No, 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 no. Hata wewe ambaye hujampa maisha huyu Yesu tunayemhubiri mchana wa leo, ni kwamba hata wewe unayo nafasi. Hata wewe unayo nafasi. Neno linasemaje? Kila aliyemkimbilia Mungu hakumwacha akatahayarika. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu unayo nafasi ya kukimbilia kwa huyu Yesu ili hayo unayoyapitia yasiwe ya kudumu. Ninafurahia katika mstari huu ambapo Paulo amesema kabisa, anasema haya mambo tunayoyapitia, anasema ni ya kitambo tu, na ili yawe ya kitambo tu inategemea imani yako iko kwa nani, inategemea imani yako iko kwa nani. Tunao ujasiri wa kuicheka kesho kama Mithali inavyotuambia, na tunao ujasiri wa kusema tatizo hili, gonjwa hili halitadumu humu kwa sababu ya huyu tuliyemkimbilia ambaye ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema alikuja kwa wote waliopotea. Sasa nisikilize, kama hauko katika njia hii, huyu Yesu ndio njia hii, maana anasema mimi ni njia tena kweli na uzima. Ninakukaribisha mtu wa Mungu, tunapoendelea kuangalia maneno haya ya Mtume Paulo kwa muda huu, kwa dakika hizi chache ulizonipa niweze kufika katika nyumba yako, niweze kufika katika sebule yako, niweze kufika hapo ofisini. Ninatamani ujue kitu kwamba tunaposema dhiki tunaongesha vitu vyote. Presha ya maisha, presha ya magonjwa, kuna vitu vingi, uchovu wa maisha. Na inawezekana kuna dhiki ambayo kwa macho ya nje hakuna anayejua, lakini kuna kitu kinakutafuna ndani, hakuna unayeweza kumweleza. Nisikilize mpendwa wangu, nisikilize mtu wa Mungu, wewe uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sisi sote wanadamu tunaye Mungu aliyetuumba ni mmoja, na ndio maana ninasema hata wewe ambaye hujampa Yesu huyu maisha, bado unayo nafasi, mlango uko wazi. Anasema nalikuja kwa wote waliopotea, na ameeleza kwa upendo. Anasema hapendi hata mmoja angamie. Ndiyo maana neno hili limekuja mchana wa leo kukwambia hiyo dhiki, hiyo dhiki sio matakwa ya Mungu kwamba ufie kwenye hiyo dhiki, uishie kwenye hiyo dhiki. Nataka nikwambie dhiki hiyo sio jina lako, dhiki hiyo sio hatima yako. Dhiki hiyo haikutafsiri wewe. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu mkuu mno. Wewe ni mtu mkubwa mno. Wewe ni mtu, nataka sijui nikuelezeje. Kama Mungu aliacha enzi kwa ajili yako ili afe msalabani, kifo cha aibu, akaacha utukufu, ni kwa ajili yako mtazamaji wangu. Anawezeje kukuacha ufie kwenye tatizo lako? Anawezeje kuiacha hiyo dhiki ikutambulishe katika dunia hii? Haiwezekani, haiwezekani. Na ninaongea na wewe, inawezekana umekimbia kushoto na kulia, umeelekezwa huku na kule. Ninatamani, ninakuomba, huu ni mwaliko. Yuko Yesu anayeweza kukutoa kwenye hiyo dhiki. Ni huyu Yesu ambaye huwa anaweka expire date kwenye matatizo magumu, kwenye nyakati ngumu za wanadamu. Nikukumbushe, kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa amepinda, maneno anasema alikuwa na kibiongo, maisha yake yalikuwa yameinama. Sijajua maisha yako yameinama kwenye engo ipi, sijajua maisha yako yamepindwa na huyu adui kwenye eneo ipi. Inawezekana ni kwenye afya, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwenye biashara, lakini inawezekana ni kwenye utumishi wako. Paulo yuko hapa kukutia moyo. Biblia imeniambia wazi, maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo tunapomsoma Paulo, hili neno ni roho tena ni uzima. Anasema matatizo yenu ni ya kitambo tu. Wow. Ninamfurahia huyu Mungu, hajatuacha tukawa mawindo. Ninatamani ulitazame hilo tatizo, alafu liangalie, liambie ni nini. Wewe swala la kukosa hela, wewe swala la kukosa kodi, Expire date yako imefika, utapita kama ulivyoingia na utaniacha salama. Hilo tatizo halitakuacha na vidonda vya tumbo, hilo tatizo halitakuacha na divorce, hilo tatizo halitatupa watoto wako jehanamu. Ninamwambia mwanamke mmoja, hatujazalia jehanamu, watoto wetu hawataenda jehanamu, maana Biblia imesema hata wakienda mbali, atawafuata kule waliko. Hii ni habari njema. Somo letu tunalosema linasema kwamba dhiki, nyakati ngumu sio za kudumu, sio za kudumu. Na ninavyosema hivi, natamani nikukumbushe neno hili limekuja ili ujue wapi pa kukimbilia, ili ujue wapi ambapo matatizo huwa yanakomeshwa, na si kwingine, ni kwa huyu Yesu, ni kwa huyu Yesu. Nikukumbushe tena mtazamaji wangu, nikukaribishe, nichukue nafasi hii kukukaribisha. Karibu kanisani TAG DPA ambalo linapatikana Goba, kama ambavyo unaona kwenye skrini. Kuna ratiba za ibada, kuna namba ya simu hapo ambayo utaiona, utapiga na mchungaji atapokea, na utapata msaada wa kiroho, utapata ushauri, ushauri kabisa wa akili, lakini na ushauri wa kiroho, kwa sababu sio kila tatizo limekuja ili likuangamize. Ninaamini tutayatazama hayo yote kwa kina kwenye kipindi cha pili, namna gani ambapo tunaweza tukakaa na tukatoka kwenye ushindi katika hicho ambacho kinakutatiza kwenye nyakati ngumu. Ziko namna ambazo tutaziangalia katika kipindi kijacho, lakini nataka ujue maneno haya. Tunaposema dhiki ina maana gani? Dhiki ni dhiki. Anaposema neno anaposema kwenye maandiko haya anasema dhiki yetu ni nyepesi. Tafadhali naomba ulichukue neno kama lilivyo. Sio kwamba ni nyepesi halina maumivu, la hasha. Hatuko hapa kusema hilo unalolipitia ni jepesi. Hapana, ni zito. Linakuwa jepesi kwa sababu wapi? Ni nani umeshikamanana naye katika hilo tatizo? Ni nani anakusaidia katika hilo tatizo? Kwa hiyo Paulo alivyokuwa akisema dhiki zetu ni nyepesi, hashushi kwamba huo ugonjwa ni rahisi. Ni ugonjwa kweli, ni ugonjwa, lakini kuna ukweli, kuna kweli na kuna ukweli. Inawezekana huo ndio ukweli wa hilo tatizo, lakini iko kweli ambayo inalifanya hilo linalokuzingira liwe jepesi, liwe jepesi. Inawezekana. Nikisoma Biblia inasema mfalme mmoja akashangaa, akasema, macho yangu yanachokiona siyaelewi, hatukuwatupa watatu? Lakini si ni moto ule? Ilimchanganya kuona watu vijana watatu wako kwenye moto. Huo ulikuwa ni ukweli, vijana watatu wako kwenye moto, lakini kweli ilikuwa ni hii, yuko mtu wa nne. Hiyo mtu wa nne ndio inayosababisha hata Paulo aseme dhiki zetu ni nyepesi. Ni swala tu la uelewa ambao huu ulikuwa ndani ya Paulo, na mimi ninamwomba Mungu sawasawa na neema ambayo ilikuwa juu ya Paulo, akapata neema hii ya kuelewa dhiki hizi ni nyepesi na ni za kitambo. Iwe juu yako mwanamke, iwe juu yako mwanaume, iwe juu yako binti, iwe juu yako kijana, kwa sababu hiyo dhiki hiyo unayoipitia katika ujana, inawezekana ni kudharaulika, umeonekana ni mtoto asiyefaa, wewe sio wa kwanza, alikuweko Yabesi, lakini ilikuwa ni kwa kitambo tu. Ilinaonekana, inawezekana ikawa ni aibu fulani. Nataka nikuambie, kuna mtu alipata aibu, anaitwa Miriam. Tukisoma tunaonekana ni kama mambo melaisi, lakini Mariam alipata aibu. Hebu jaribu kuwaza tamaduni zote, unapata ujauzito alafu unasemaje, unawaelezeaje kwamba huu ujauzito umetoka kwa nani? Lakini nakwambia aibu ile ilikuwa ni ya kitambo, ilikuwa ni ya kitambo tu, ilikuwa ni ya kitambo. Tatizo lako ni la kitambo, shida yako ni ya kitambo. Mkimbilie Yesu. Na wewe uliyekaza huko na Yesu, niko mahali hapa kukukumbusha, usimwache Yesu. Ni swala la muda tu, ni la kitambo tu hilo. Biblia inaniambia nyakati na majira havitakoma, na kukisema mbele kwenye Mhubiri anasema kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kucheka. Kwa hiyo ninataka nikukumbushe wewe unayelia leo, wewe unayelia leo, inawezekana unalia, natamani upate ile neema, na ni maombi yangu mbele za Bwana aiachilie hiyo neema ambayo ilikuwa juu ya Mtume Paulo akaweza kusema kwa ujasiri ya kwamba hivi vitu watumishi. Ninaongea na Paulo hapa, alikuwa sio kwamba yuko mahali pazuri, hapana, alikuwa magerezani, amepita magerezani, amepita kupigwa, alikataliwa, lakini alijua ni kwa kitambo. Jaribu kuwaza kama hii neema isingefunguliwa kwake Mtume Paulo, ningepataje ufunuo huu mimi? Wewe ungeupataje ufunuo huu? Ni kwa sababu alijua ni ya kitambo. Na mimi ninakuombea mbele za Bwana Yesu, aachilie neema, afungue ufahamu wako. Inuka tena mwanamke, inuka tena e baba, inuka tena mtumishi wa Bwana uliyepakwa mafuta na Bwana. Wewe uliyeitwa na Mungu, inuka tena. Ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuinuka. Tumetangaziwa kwenye madhabahu yetu ni mwaka wa utele, na ndivyo itakavyokuwa. Haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi tumezingirwa na kitu gani, ni mwaka wa kuinuka, ni mwaka wa kuyatazama yale ambayo yamesimama kama ukuta kwenye maisha yetu na kusema ni kitambo tu, ng'ambo yetu tunaingia, kwenye utele wetu tunaingia, afya yetu tunaikamata katika jina la Yesu. Amani katika ndoa zetu, hatua katika utumishi wetu, tunasonga mbele. Haijalishi uko kwenye ngazi gani, lakini 2026 ni lazima uinuke, ni lazima utoboe, ni lazima uingie ng'ambo yako, maana Yesu yuko upande wako, na Yesu huyu yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukupokea. Ndivyo neno linavyotuambia. Paulo anasema kwa kujidai, narudia na kurudia hii kwa sababu ikukae. Ye shetani amekuzomea kwa muda mrefu. Kuna namna shetani ameongea na akili zetu na kutuambia shida hii wewe utakufa maskini. Hilo sio neno la Bwana. Hiyo ni shida ya kitambo, hiyo ni dhiki ya kitambo, hiyo ni tabu ya kitambo. Kuna mtu amenong'onezwa kwa miaka 18, kwa miaka 25 ya kwamba yeye ni tasa. Utasa huko aina nyingi, inawezekana ni utasa wa utoto, wa huna watoto, inawezekana ni utasa katika eneo la utumishi, inawezekana ni utasa katika biashara yako, unaifanya hiyo biashara yako mpaka wanasema ni yule yule, wanakuita ni yule yule, wamekubatiza na jina hilo. Jina sio lako, ni la kitambo, hilo ni la kitambo. Nataka nikuambie tena, nasema kwa furaha kuu ya kwamba ni la kitambo. Wewe sio huyo. Hiyo ni tatizo, ni dhiki ya kitambo. Mwambie jirani yako, kama uko na jirani, mwambie tena, jisemeshe, hata kama uko peke yako kwenye gari, sema hii ni dhiki ya kitambo. Oh, haleluya! Nini tulikuwa tunajifunza, mtazamaji wangu mzuri wa televisheni yetu nzuri ya NYTV? Nini ambacho kimekuletea mezani wakati huu? Somo letu ni lile lile, nyakati ngumu hazidumu kwenye maisha ya mtu. Paulo anavyosema maneno haya, sio kwamba anapuuza maumivu. Hapana, sio kwamba anapuuza maumivu. Yapo maumivu, ila anayapa changamoto na nyakati ngumu mtazamo sahihi. Biblia inatuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Pokea mtazamo sahihi kwa habari ya nyakati ngumu ulizonazo, maana sio za kudumu. Paulo anazipa mtazamo sahihi. Neno la Mungu linatupa mtazamo sahihi kwa habari ya nyakati ngumu tunazozipitia. Sio za kudumu. Hili nataka liingie kwenye mifupa yako. Sio za kudumu. Likiingia kwenye mifupa yako, ndipo utakapokuwa tayari kuelewa na kuwa tayari kupokea. Somo la pili ni namna gani tunaweza tukaishi kwenye nyakati ngumu. Tunafanyeje ili kuweza kutoboa kutoka na ushindi kwenye nyakati hizi ngumu? Kwa hiyo ninapoenda kumalizia somo hili, ninarudia kwako na kukusisitiza ya kwamba nyakati ngumu hazitadumu milele kwako. Nyakati ngumu hazitadumu milele kwako, na wala hizo nyakati ngumu hazitakuwa jina lako. Unalo jina bora ulilopewa na Mungu, ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mteule Bwana, wewe ni mteule wa Bwana, wewe ni binti ya Bwana, wewe ni baba ambaye dunia inasubiri kupokea makubwa kupitia kutoka kwako. Familia yako itapata mambo makubwa kupitia kwako. Wewe ni mama bora, wewe ni binti bora, wewe ni kaka bora. Ufalme wa Mungu utajengwa na wewe, wala hayo matatizo yasikukalishe chini. Ni ya muda tu, ni ya muda tu. Ninakuhamasisha, ninakuhamasisha, ninakuhamasisha. Dhiki ipo, la kwanza, maumivu yapo, lakini hayatadumu milele. Ninakuhamasisha tena, Dhiki ipo, maumivu yapo, lakini hayatadumu milele. Liko taraja lililo bora. Tutaendelea tunaona mstari ule wa 18. Kuna utukufu wa milele na hizi dhiki zina sababu. Yote haya tutaenda kuyajumuisha na kuyaona yakoje katika kipindi chetu cha pili cha mfululizo wa somo hili. Ninakushukuru kwa nafasi ya pekee. Ninakushukuru kwa kunipa muda wa kuongea na moyo wako na nafsi yako. Huyu Roho Mtakatifu akaendelee kusema na maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mpaka wakati wa kipindi kijacho, ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji msaidizi mahali pale katika kanisa la TAG DPA Dar es Salaam Pentecostal Assembly, chini ya mpako wa mafuta wa Bwana, mchungaji wetu kiongozi Hannington Kabuta. Bye.